Embu nikuvutishie picha kidogo. Embu fikiria marafiki ambao umewahi kuwa nao toka umezaliwa. Fikiria mmoja mmoja. Fikiria marafiki ambao umewahi kuishi nao, mkaanza labda maisha, mkakaa labda geto moja, mkafanya kitu. Alafu wafikirie vizuri, alafu niambie, fikiria pia kwamba sasa hivi wako wapi, wanafanya nini. Alafu na wewe jifikirie upo wapi, unafanya nini. Ukiona kwenye hiyo idadi kubwa ya marafiki ulioanza nao enzi hizo kwenye maisha, alafu haupo nao, lakini we maisha yako yanaenda, we ni jasiri sana na umefanya maamuzi sahihi sana. Watu wengi waliishia njiani kwenye maisha kwa sababu waliamua kuyalinda ama kulinda uhusiano na marafiki zaidi ya kulinda uimara wa maisha yao. Yaani waliamini kutunza urafiki na mtu hata kama hana msaada mkubwa kwenye maisha yako ni sahihi zaidi, tofauti na kuangalia zaidi maisha yako. Lakini siri moja ipo kwenye urafiki ni kila mtu kwenye maisha, hata kama ni rafiki yako, kuna kitu ambacho yeye anakitamani akifanye kutoka kwako na anatamani akipate kutoka kwako. Yaani kwa maana nyingine yupo anatafuta faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo naamini kwenye kutafuta vitu kama hivyo ndio inapofikia sehemu tunaamua kukubali kwamba kuna marafiki ambao tunahitaji kuwamaliza, kuishia njiani ili kila mtu akafanye maisha yake na aende. Kwa hiyo ukiona kwenye marafiki wako uliwapunguza na ukafanikiwa kuendelea zaidi ya pale mlipokuwepo, basi jua kwamba ulifanya maamuzi sahihi, na naamini ungebaki kwenye wale ambao ulikuwa unaishi nao ukaamini kwamba ndio wanakusaidia, usingefika mahali. Hilo ndio neno la leo.